Psychologically, ukiona picha iliyotengenezwa na AI na ukiona posters ambayo hujui kama imetengenezwa na AI, lakini unajua kabisa hii haijatengenezwa na AI, inakupa some sort of, tunaweza kusema, marketing value, kwamba ile ambayo imetengenezwa AI sometimes tunai disregard sababu akatengeneza AI, kwa unaweka na ile values kwenye psychological, unaweka na uvivu na nini, ila ukiona imetengenezwa na mtu unaweza kusema at least kuna mtu katengeneza. Pia vile vile kwenye videos vile ambazo zimetengenezwa na AI ambazo haikutengenezwa na AI, moja inakuwa na value higher kuliko nyingine. Sasa hiyo ndo thin line ambayo sasa hivi kwa sasa ndo unaweza kusema our designers wanaweza wakaitake into consideration, kwa maana bado kazi yao ina value kwa sasa. Na kwa sababu gani? Kwa sababu AI bado haijaweza kugenerate emotional zile trait za kuweza kudifferentiate kati ya AI generated picture au AI generated videos na real one. So hiyo ni concept. Sasa watu wengi sasa hivi wamekalia hapo kwamba bado hawajaweza kufanya kama tunavyoweza kufanya sisi, lakini it will after some time, sababu ina learn after some time vile vile.